Hii news kali kuliko linamdondosha mtoto kutoka pande za Tanga. Ni rapa mkali sana, mkali wa kufreestyle na alishapita kwenye kumi za maangamizi za Planet Bongo ya East Africa Radio. Namzungumzia Boshoo The Sun, anasema kwamba Harmonize amejilipua. So amejilipua hao ni kwamba amemsign Country Boy, ni rapa tunafahamu, na ni ngumu sana kwa wadau wa muziki au watu ambao wana uwezo wao fulani hivi wa kuwekeza kwenye muziki kuwasign wanamuziki wa hip hop. Kwa alichokifanya Harmonize ni kujilipua kumsign mshikaji pale Konde Gang, na alichomtaka Country Boy kuprove kwamba yes, hip hop ni muziki ambao pia watu wanaweza wakainvest wakaweka hela zao huko. Kwa hiyo ametaka aonyeshe kile ambacho Harmonize kama amekiona hivi. Kwa hiyo amemwish all the best Country Boy, lakini pia amesisitiza watu ambao wana mipunga yao na nini wafanye kitu kama ambacho amekifanya Harmonize. Yo yo, bwana, huyu ni Boshoo The Sun.
Changamoto hasa kwetu sisi ambao ndo tunaanza kuchipukia, inakuwa mtu hata kama anaweka pesa yake lakini anakuwa bado aamini, yani sio ile 100% yani. Lakini ingekuwa kwamba kwa mfano vile Country vile ujue mtu amejilipua kwamba kumsaini rapper unafanya naye machupa makali, lakini bado hujajua kwamba income yake itakuja vipi. Kwa hiyo wadau wengi kibongobongo kama rap wana mtu anaye hata kama anakusupport atakusupport tap, afu kama anasikilizia kweli au uongo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kati ya lebo ambayo imefanya vizuri ni ya Harmonize kumchukua msanii wa rap?
Ameonyesha tu mfano, yani ni kitu kizuri, yani kwa watu wengine pia wajifunze. Sisi tumezoea kwamba tukisikia mtu anasainiwa unajue ni mwimbaji hata ni hivi, unajua. Kwa mtu ambaye ni rapper na rapper afa akasainiwa kwenye lebo kubwa kama vile na wasanii hadi wa nje ya nchi, wajua amefanya kazi. Nimeona kuna dada anaitwa Shainani sijui kwenye wa Nigeria. Kwa ni kitu poa. Ni kitu poa sana, ni kitu poa, ni kitu kizuri. Kwa hiyo inatutengenezea njia, inatupa moyo kwamba okay, kumbe hichi tunachofanya kinawezekana
Unataka kuniambia Harmonize ameongeza thamani ya marapa Bongo?
kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Yeah, yani kwamba watu wasichukulie poa. Yani watu wasichukulie poa kuona kwamba huu ni mziki fulani tu, mziki wa kufokafoka, kwamba ni vitu vinawezekana. Yani watu wanaweza kukaa na wakafanya biashara kupitia hii rap, kupitia hii hip hop. Yep.
Kwa hiyo unavyoona, unadhani kwamba Harmonize ameona nini hasa kwenye rap mpaka akaamua kwamba mimi nimchukue ninja mmoja afu nifanye naye kazi?
Wakati mwingine inakuwa ni mapenzi kwamba unajua wasanii wengi wa kuimba before hawajaanza kuimba walikuwa marapa karibuni 80%. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtu anaimba kwamba ndo biashara, ndo mziki, ndo nini, lakini anaposikia mtu ana rap anapagawa yani, unajua. Kwa hiyo inawezekana ni mapenzi yake au kuna kitu amekiona, kwa sababu hata yeye mwenyewe Harmonize ni msanii mkubwa, ana future, amefanya soko la kimataifa, amepita sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo nadhani kuna kitu amekiona. Country Boy ni msanii mzuri, amepiga tana hapo hit lile. Kwa hiyo mimi naona ni safari nzuri. Muona tu akaze, ashushe vyuma na sisi tunaendelea kupambana.
Ili awabebe nyie bwana hip hop wengine ambao hamjasainiwa.
Asitubebe, aonyeshe tu uwezo wake ili sisi wengine tuaminiwe zaidi.
Lakini sasa wewe unapoona kwamba I mean game ya kuimba alafu na rap wanaingia wote kwenye lebo moja, wewe unaona nini?
Kutubeba wote hatoweza. Yaani wasanii wa kuimba na rap wote wanakaa kwenye lebo moja. Ba, mimi naona ni kitu poa sana. Yaani naona kwamba okay, kumbe hivi vitu vinawezekana. Kama wenzetu huko wanasainiwa wakina nani, wakina nani, sijui lebo kuna Rihanna, kuna Jay-Z na kwa ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwangu mimi ni kitu poa sana. Yaani kunakuwa kuna ule muunganiko. Unajua, Country atachukua naye ataenda naye pale, wale wakina Ibra wana machizo wao wataenda nao pale, sijui wale watoto wale kutoka kwa nani wale wataenda. Kwa hiyo kunakuwa kuna huo muunganiko, channels zinaenda. Kwa hiyo ni kitu poa.
Kwa hiyo inabidi utengeneze wana.
Yeah, mi wanangu ni nao ambao from the scratch tupo wote, lakini pia inabidi kutengeneza marafiki wapya. Ili kufanikiwa lazima pia utengeneze marafiki wengi wapya ambao wakupe na michongo mingine pia.
Ili kuhakikisha kwamba muziki umekuwa Bongo ina rap, inabidi record label za Bongo nyingi ziwaone pia hawa watu wana rap.
Yeah, itakuwa mimi naamini watu wanaweza kufanya makubwa sana. Yaani inawezekana watu wa kuimba wanapewa nafasi, lakini watu wa kurap wakizidi kuongezewa, kwa sababu sasa hivi naona watu kama wanaanza kuelewa hata bebe zinasikiza hip hop, najua DMs zinakuwa nyingi, unajua.
Nasumbuliwa.
Hamna, sio sana kidogo. Kwa hiyo unaona kwamba okay, so ile ya zamani tulikuwa ambao tuna rap ya vilingeni, tuna rap nani. Kwa hiyo kama muziki umeanza kufikia baadhi ya watu ambao mwanzo walikuwa hawafikii, ina maana ni hatua.
Sasa hivi mnajichagulia tu. Si uko DM.
Hamna akili kumkichwa, kwa sababu yani safari bado ni ndefu sana kidogo.
Lakini kweli usumbufu umeongezeka.
Yani vitu vipo, unajua ni akili tu ya mtu wakati mwingine. Kidogo, sio sana, kidogo.
Lakini DM iko busy.
Kwa kazi iko busy sana.
Ah, bana wewe umesema baby wengi.
Huwezi amini.
Au si wa mtu tu kwamba anapenda anachokifanya, anashukuru da safi, okay.
Lakini pia amemchana jamaa anaitwa Mtafya kutoka Free Nation kwa kusema kwamba rap ambayo anaifanya Young Lunya ni nyepesi. Anasema kwamba hakuna rap nyepesi bongo bongo. Umeona kama ana uwezo fulani wa kurap yeye mwenyewe kwa sababu bado anajitafuta, aachie basi hiyo hip hop ambayo anasema yeye ni ngumu, yani ili watu waweze kuenjoy na watu waweze kusema kwamba yeah, alichokuwa anakizungumza ni kweli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye mwenyewe hamuoni Mtafya kama ni rapper, hajulikani anaimba au anachana, yani yuko kundi gani, anajitafuta. Hii ni kwa mujibu wa Boshoo San kupitia E-News.
Okay. Hip hop ya kibongo inaonekana kwamba inaenda inashuka chini. Sababu ni kwamba marapa wapya ambao mnatoka tungo zenu ni nyepesi. Hayo sio maneno yangu, yametoka kwa rapa mmoja Mtafya. Wewe unazungumzaje?
Mimi naamini walimwengu wote na wanaofuatilia tasnia wanaona kwamba sasa hivi rap inakufa au inakuja juu.
Okay.
Yani kwa mtu ambaye yupo kweli kwenye game. Yani mtu anaongea hivyo, ina maana hata mwenye game anaonekana afuatilii vizuri sana. Ukiangalia kwa mwaka huu, miaka miwili hapa nyuma kidogo, rap watu wamebuka marapa kibao wapya. Wakina Lunya wanafanya poa, wakina Country nyepesi kivipi?
Ndo hao nyepesi? Ndo nyepesi.
Nyepesi fanya wewe ngumu afu tuone. Au ni maneno tu ya wanasema maneno ya mkosaji. Huyo mtu aliyosema hivyo niliona interview yake juzi. Unajua mimi so waki kusema kwamba simjui, sijui sijamuona. Nimeona interview na nimeona mtu ni mtu ambaye anatafuta tension.
Na hakujui kabisa.
Sasa kajuaje kama mimi sijulikani Arusha kati ya nijui?
Ndo hapo sasa.
Yani yule ni jamaa ambaye bado anajitafuta. Ajijui yeye ni rapper, yeye ni mwimbaji, yeye anataka kuimba tarabu, yani bado anajitafuta. Kwa anatafuta chocho la kutokea. Ukisema eti kwamba sijui Boshoo anajulikani wapi, sijui Lunya afanye vizuri, afu unakuja kuwa mention marapa wako ambao wewe ni mafavorite wako rapper, yani wewe unawakubali. Au katazwi kupenda ambacho unakipenda, lakini sio sababu ya kumvunjia mtu mwingine heshima. Lunya anaweza kaa tuko kwenye competition kwa sababu ya rap game, yeye ana rap na sisi rap na tupiana maneno, lakini ukweli ambao uko wazi anafanya vizuri nao. Yani ni kitu ambacho wewe ukipinga utaonekana ni wake.
Wewe rap yake unaichukulia kwamba ni ile konki ambayo tunaitaka?
Konki kwa maana ipi?
Kwa maana kwamba tungo zake ni tata. Yani unajua rap mara nyingi inatakiwa unaposikia mstari unaofikiria mara mbili, pia jamaa alimaanisha nini? Sasa watu wengi wanasema kwamba rap za Lunya yani ni zile rap za madem, yani kwamba kama ana ni kuimba fulani lakini ameamua rap.
Kwani kuwaimbia madem ni dhambi?
Sio dhambi.
Sasa kwa nini watu wana complain? Hiyo ni aina yake tu ya uwasilishaji wa kazi yake. Wewe unaweza kufanya kwa ugumu, fanya kwa ugumu ufikishe kwa hadhira wakupokee. Yeye anaweza kufanya vile kwa ulaini, ana target yake. Wanasema soko ni kubwa. Wakiuza mboga wewe uza matunda. Safari ni moja, wakipanda nini gari wewe panda punda.
Kwa hiyo okay.
Yaani lengo tufike.
Kwa hiyo wewe unachoamini ni kwamba hakuna rapa ambaye ana rap nyepesi.
Mimi naamini sasa swala la ugumu na wepesi ni wewe mwenyewe na uvivu wako wa kufikiri. Unaweza kuona au jamaa ka rap vigumu sana, kumbe ni vitu hizi tu kwa mtu mwingine. Au unaweza kusema jamaa na rap vitu virahisi sana, kumbe ni vitu vigumu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi ujiangalie wewe mwenyewe uwezo wako wa kufikiri umefikia wapi, then ndo unaweza kujaji hivyo.